So Harmonize baada ya kutangaza kwamba yuko single kwa maana ya kuachana na Posh Queen, inaonekana ameshatengeneza mazingira na pengine alikuwa ametengeneza mazingira muda mrefu sana ya kuingia kwenye mahusiano na mrembo Malaika. Nakumbuka kabla ya haya mapicha picha ambayo tunayaona sasa hivi, Harmonize aliandika kwenye page yake ya Instagram, kuna hii moja ya posti ilikuwa inasomeka kwamba out here thinking of big machine, someone recommended for me, I can take this single life, either surgery or God made, machine is machine. So alikuwa anamaanisha kwamba hawezi kuendelea kuwa single. Kuna mtu ambaye amependekezewa na mtu, so hawezi kumwacha, lazima atapita naye hata kama ana nyashi ambayo ni original ama fake, yeye hajali, mashine ni mashine. So tutazungumza haya leo kuhusiana na kinachoendelea kati ya Malaika na Harmonize. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii ni recap. Inakuwaje?
Shwari.
Kama kawa.
Hivi mnasoma comments za watu kuhusiana na jina lakini?
Jina la show.
Yeah.
Yes, nimekuwa napitia baadhi ya show na kuna mmoja kaongea kitu kizuri sana, which ndo tunachopanga kukifanya. Anasema kwamba ifike muda recap iweke pembeni, tutafute jina either SnS podcast or whatever,
Yeah.
Podcast.
afu iwe alisali moja and then tubadilishe set pia kwenye couch, comfortable kabisa
Nyama sana
Yeah.
having this conversation na vitu kama hivyo.
Story mbalimbali.
Yeah. So
Hiyo
Yeah, hiyo.
nafikiri hiyo ipo katika mkakati, ni plans ambazo tunazo.
inakuja hiyo, si ndio? Yeah.
So tegemea tukija kuchange jina hata muonekano pia utakuwa hapa.
Yeah, sure.
Au sio bwana?
Kabisa.
So mko vizuri.
Mungu hai.
Tuko sawa.
Harmonize is back tena kwenye stories za mahusiano, and this time imekuwa tofauti. Ameenda kwenye sehemu ambayo pengine watu wengi labda tulikuwa tutarajii.
Hatutegemea kabisa hii.
Malaika. Malaika cute.
Unajua ambacho kinaendelea hapa, tunasema Konde Boy amezidi kudhihirisha kwamba yeye ni mraibu wa nyama nyama, supu supu, nusu nusu, huku huku, paja kule.
Nusu nusu, huku huku, paja kule.
Umeona kauli za Jacob, yani yeye ni mraibu wa mwanamke
Yeah.
Nyama nyingi.
mwenye nyama nyingi, haijalishi ni OG ama ni fake. Kwa hiki ambacho kinaendelea sasa ndio amezidi kudhihirisha, na mimi sishangai, ila maswali pia yatakuwa mengi kama tutaona kapo ikiwa rasmi kabisa.
Yeah. So, nitawakumbusha mimi nilifanya interview na Malaika miezi kadhaa nyuma. Na nilimuuliza maswali mengi sana. Nilivyokuja kumuuliza kuhusiana na Harmonize, na nilimuuliza kwa sababu ya Harmonize ni kwa sababu ya kuna siku moja ya shabiki alikuja kucomment kwenye page ya Malaika. Malaika alikuwa amepost mzigo wake kipindi kile ametoka kufanya surgery tu.
Yeah.
Shabiki akaja aka comment asiku akikuona Harmonize umeisha.
Umeisha.
Malaika akamjibu huyo takataka mi wa nini? Naelewa? So nikamuuliza hilo swali, kwa nini ulimuita Harmonize takataka? Alimmaliza sana Harmonize, yani alimzungumzia vibaya sana. Kile kipande nadhani kwa walioangalia interview kipo YouTube, hatukukata kupeleka Instagram kwa sababu pengine kingechochea mabaya zaidi.
Okay.
So tulitaka atakayeona basi aone huko huko, lakini sio kukipublish kipande kama kile. Lakini alishawahi kuzungumza hivyo. So sijui nini kimetokea mpaka sasa hivi tunakuta mapicha picha haya yanayoendelea. Nini kimebadilisha akili ya Malaika? Aliongea yale kipindi kile ilikuwa ni kama changamsha genge ama alikuwa hamaanishi ambacho alikuwa anakiongea? Kwa sababu kwa kauli ile mimi nimeshangaa sana kuona haya yanaendelea kati yake na Harmonize.
Kataka.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema sijashangazwa kwa sababu kwenye uhalisia wa maisha yetu ukiachana na mastaa tumekwisha kuona ama kila mmoja nahisi amekwisha ku experience, yani like unaweza ukavutiwa na msichana fulani, si ndio, kama approach ama ukamtengenezea mazingira fulani, and then kutokana na kwamba hamna ile connection yoyote, maybe akakuwa ignore.
Yeah.
Lakini sometimes like wewe ni mwanaume afu maybe una real love na yeye, unataka kumuonesha like okay, wewe unanipa punch, ngoja nikuelekeze. So kuna mazingira fulani ambayo unatengeneza, labda hata kama itachukua muda nini, lakini mwisho wa siku unakuta watu paka inafikia wanaenda kwenye hatua nzuri, mpaka unashangaa mtu kafunga naye ndoa ama ndio na watoto wake, ndio mama watoto na nini.
Yeah. Yeah.
So hivi ni vitu ambavyo waga vinatokea and moja kwa moja kwa hiki ambacho mimi nimekiona kwa kile ambacho alikifanya ama alikisema Malaika mwanzo kwenye interview ambayo uliongea ulizungumza naye, na hiki ambacho tunakiona kwa sasa hivi inaonyesha wazi kabisa like sometimes haitakiwi kuwepo kwa bad blood kati ya mwanaume na mwanamke, hasa ambao mmoja wapo anapoonyesha interest. Like yani mi labda narusha nyavu sehemu fulani, sehemu ambayo like response ya mwenzangu inaweza kuwa mbaya, basi nichukie moja kwa moja, kwa sababu linapokuja swala neno love ama penzi ni kitu kingine kabisa ambacho I'm telling you man, I'm telling you, yeah.
Penzi kitovu cha uzembe wanasema.
Mimi labda Chris, kabla hujaendelea, nikuulize jambo moja. Hicho kipande mimi sijakiona. Of course kuangalia interview yote alipokuwa anajibu kwenye uso wake Ulikuwa unaona yani yuko serious kabisa, anaua kweli kweli.
Yeah. Interview yote nitakuonyesha baada ya hapa. Alikuwa serious kabisa na hata baada ya interview. Anyway, waga hatupendi kusema vitu ambavyo tunazungumza na watu ambao tunafanya nao interviews na nini. Lakini unaona kabisa kuna bad vibes. Umeelewa eh?
Aha.
Yeah, hakukuwa na hiyo good vibes kati yake na Harmonize.
Sasa hapo
Na hakuwa na sababu za moja kwa moja kama wana ugomvi ama nini. Tu yeye alikuwa hamfeel Harmonize.
sasa hapo kikawaida wanasema wataalamu wa mambo, labda tunaweza tukadhani kwamba inawezekana ukiacha hiyo interview yako nyuma ishakutokea pengine Malaika na Harmonize kuna sehemu washakutanaga, umeona pakatokea shida kidogo, na nadhani sio rahisi kumuita mtu takataka tena kwenye interview
Washakutana eh? Harmonize akaleta matemate. Unajua alikuwa anasema kwamba Harmonize sio hadhi yake.
hivyo of course, okay.
Umeona mambo kama hayo.
Yani alimdogosha unasema.
Kwamba sio level zake kabisa yani, wala sio vitu vyake. Ushanifahamu. So nitakukumbusha post ya kwanza ya Harmonize kuhusiana na Malaika. And by the way, hii walifanya kama collaboration. Kwamba Harmonize aliipost Instagram, sasa hivi ana hii option kwamba unaweza ku collaborate na mtu. Kwa hiyo Harmonize aka collaborate na Malaika, kwa maana kwamba ukienda kwenye page ya Harmonize hiyo post unaikuta, kwenye page ya Malaika unaikuta.
Collaborate, yes.
And then Harmonize aliandika Bombo Clat. How do you call angels in your language? Akaishia hapo. Watu zaidi ya 4,000 kwenye hii post yake ya kwanza walimwagika hapa kwenye sehemu ya comments. Nitakusomea chache tu uone. Kilpo, mshikaji wako, ameandika mbona kama wadada wa mjini siwaoni kwenye comment. Naona wenzangu tu wadada wanaogopa kucomment kwenye hii video. Mmoja wako ameandika Bombo Clark, kumekucha kumekucha. Haya, DJ Fighter ambaye ni manager wa Fina Adi Fighter, yes, ameandika Bombo Clark, na hivyo hivyo wanarudia hizo kauli za Harmonize.
The fighter.
Mzee wa Mitulinga, Big Machine, Nyashi Bombo Clark. Hii sasa ndio Nyashi 3XL, President of Nyashi. Utakufa vibaya wewe. What is the chemistry between Makalio and Konde? Nimejaribu kuweka lugha nzuri, yeye ametumia lile neno lenyewe.
Yeah. Yes.
Tulijua tu she's next. Haya, the President of Democratic Republic of Nyash, Harmonize. Mteja wangu wa kusuka Shape OG. Sawa, mwingine kaandika, yani Hamo anawinda makalio tu. Na ndo hivyo dada wa watu kashaingia kwenye 18. So hizi ni baadhi ya comments za watu ambazo wameziweka kwenye hii post ya Harmonize kwa mara ya kwanza alivyompost Malaika. Ushanifahamu?
Unajua nawaza vitu vingi sana. Najiuliza, Malaika alisema kwamba Harmonize sio mtu wa hadhi yake kabisa, na leo tunaona vitu kama hivi. Je, ilikuwa hamaanishi kile ambacho anakizungumza, au pengine tunamuona anapita katika njia hizi, anataka labda kuvuma?
Iko hivi, mimi nitasema hivi. Kwa experience yangu, Malaika ni mshikaji wangu, so sitaki kuongea vitu ambavyo najua vitamuoffend siku nyingine nikiomba interview nikataliwe.
Nasema upende mabig nyashi, eh?
Mimi sio mambo yangu.
Ungekuwa unapenda na hivi Malaika mwanao
No. Sio msemo.
Wewe vitu gani unapenda?
eh?
Wewe unapenda vitu gani?
Mzee wa Big Nyashi huyu.
Mimi sasa inajulikana ndugu yangu.
Sijui wewe.
Huyu na makonde yani hivi pete na kidole. Mambo yao yale yale.
Mimi Harmonize, mdogo wangu Bundala, videographer wetu, sisi wote ni chama kimoja.
Yeah. Yeah. Chama cha mambo hayo.
Chama cha Big Nyash.
Chama kimoja.
Mavitu makubwa.
Yaani kwamba si kwamba pengine wa kawaida hatuwapendi, labda itokee bahati mbaya.
Ni kitu gani ambacho wewe kina, yani kitu gani ambacho kinakufurahisha?
Ngoja aendelee kwanza.
Nataka kwanza umalize. Kitu gani ambacho kinakufurahisha? Yani kitu gani ambacho kinakuvuta sana kwenye mambo hayo? Like hiyo mizigo.
Unajua Sheikh Pozeo alisema kitu kimoja kwamba mwanamke mzuri ni yupi kwa mwanaume? Ni yule ambaye ukimtazama moyo wako unataradadi, wajisikia raha.
So wewe mwenye mzigo ukimtazama ndo moyo wako unataradadi.
Yaani mimi nikiona nyama nyingi moyo wangu waga unafurahi, yaani unafurahi, unajua eh?
Unachanganyikiwa.
Yaani na enjoy kuona nyama nyingi.
Okay.
Kwa hiyo yaani upe nafasi moyo wako kufurahia ambacho unakiona.
Kipenda roho.
Umeona eh? Hao wa kizungu labda itokee bahati mbaya.
Okay.
Ila mimi vitu vyangu ni misibantu. Yale maumbo ya Kiafrika.
Yeah. So mimi ninachokisema ni kile kile. Kwamba ninachoona, unajua watu wa kike especially hawa ma slay queen hawa, wengi wanapenda kutengeneza, wanasema kujibrand wanaita wenyewe. Kuna watu ambao wanajua akiwa attack haimpunguzi chochote kwenye maisha yake. Ushanifahamu? Malaika kumwataka Harmonize ilikuwa impunguzi chochote kile, wala haimharibii. Tofauti labda angemwattack Diamond. Kwa nini? Ile ni familia ambayo tayari aliolewa kule kwa Ricardo Momo. Kwa bado hata kama wametengana ama wameachana, Still huwezi ukavunja ile bond ya familia. Kumbuka pia kwenye matukio kadhaa Diamond ameonekana na Malaika. Kumbuka uzinduzi wa album ya Romy Jones pale Hayati.
Romy Jones,
Ndio kwa mara ya kwanza mimi namuona Malaika ile siku.
Na mimi pia.
Nilikuwa simjui.
Kasema nani huyu?
Monde aliingia na kisu, tukasema kisu kakitoa wapi tuna Platnumz?
Au ndio mtu wake mpya.
Kumbe shemeji yake. So nafikiri aliongea vile hakutaka, ni kama sehemu ya kujibrand kwamba na mimi usinichukulie poa. Siwezi nikapagawa na mtu kama Harmonize kwa sababu mwenyewe najikubali mzuri.
Yeah.
Na watu wengi wanaonitaka, kina French Montana wamenifollow, wana comment kwenye page yangu ya Instagram.
Yeah.
Lakini ilikuwa ni kwamba sio kama Harmonize angemtaka angekataa.
Okay.
Ila tu kwenye kamera unajua kuna ile kujibrand, yani kuvimba, kuonekana kama sio kinyonge, ukinitaka kunipata basi ufanye kazi kweli. So nafikiri ndio hicho ambacho kimetokea, na ndio maana Harmonize alivyoonyesha userious, Malaika kamfungulia milango, haikuwa kazi ngumu sana. Yeah.
Mtaalam Jacob.
Sasa unacheka kama unanisani fauni. Wasielewi.
Da, ni kitu kimoja.
Alafu Bwana Yakobo sema watu weusi sana ndio unapenda. Bwana Yakobo anapenda sana watu weusi.
No, sasa unajua mimi utofauti wangu upo wapi? Mimi kwa kweli sijawahi kujua kwa mtoto wa kike nataka aweje.
Okay.
I'm telling you. Mimi waga ni chemistry.
Uchague bagui.
Yeah, mimi waga ni chemistry.
Atakayekuhusika umjui.
Yaani like mimi waga sijawahi like eti mtu sio kwa namna fulani hivi ndio mpaka nivutie na nini.
Yeah.
Mimi naweza nikaa like hata kuingia kwenye mahusiano. Tukawa labda tu vibe labda nini like nakuona kawaida, lakini maybe kadri muda unavyozidi kukaa labda tuko tuna ukaribu na ndio kidogo unaanza. So nahisi maybe feelings zangu zinakuwaga mbali sana, lakini zikisogea karibu ni madhara.
Na moja kati ya sifa yako wewe ucheleweshi. Yaani wewe ukitaka lako. Yaani kutaka lako lazima litakuwa.
Yeah.
Iwe jua, iwe
I'm a real
Ile mvua.
mvua.
about them. Yeah.
Yaani wewe
Yani hata kama umenikataa na ninakutaka,
Kambi popote.
utajuta.
watu watajua. Yaani utanionea mpaka huruma.
Yaani wewe nikupe. Yaani wewe ndio ticks, yaani ukiamua kushikilia unasema ni ruba. Yaani
Yeah.
Oh, unazingua.
wewe Jacob ni ulimbo. Wewe babu ulimbo.
Ah, yeye mwache. Oh, jamaa mpaka anapitiliza mambo. Okay.
Lakini Harmonize, kwa kinachotokea mnafikiri labda ni kama, anyway, sitaki kusema kwamba pengine anaichokoza familia upande wa pili. Unakumbuka issue yake na Esma?
Yeah.
Esma akaingiza sauti kwenye moja ya wimbo wa Harmonize na ikasemekana kwamba
Yeah.
Kuna kitu.
kuna mambo yalitokea pale katikati.
Yeah, wanasema kabisa kuna kitu Yeah.
Ilikuwa kama ile hit and run, eh? One night zili happen pengine hapo.
Sema unajua mimi sometimes naweza nikasema unajua sisi chumba cha hao mastaa kidogo ni kidogo, like hasa kwa watoto wa kike maybe sometimes kuna vitu ambavyo kwa watu ambao tayari wamekwisha kupata nafasi ya kuwa kwenye mahusiano na Harmonize, kuna vitu ambavyo like, maybe anawapatia.
Walisemaga hizo.
Okay.
Yaani ukiachana vitu ambavyo tunaviona moja kwa moja, and that's why inakuwa ni rahisi kwa mrembo yote kushawishika kuwa na jamaa. Yaani sio bure.
So point yangu ni kwamba, okay, point yangu ni kwamba nakumbuka hiyo ni issue ya Esma, ni scenario ya kwanza. Lakini kumbuka interview ambayo Ricardo Momo amefanya hivi karibuni. Alisema kwamba Malaika bado ni mkewe. Si unakumbuka? Kwa maana hakumpa talaka.
Hakumpa talaka.
Malaika akaja akakanusha kwamba nimepewa talaka. Sasa unajua mambo kama haya, mwanamke ambaye bado anaonekana na mgogoro, mume wake wa zamani anasema kwamba bado ni mke wake.
Bado ni mke wangu.
Mwanamke anakataa, hatujui. Wao ndio wanaojua ukweli. Harmonize amekuja kuingia kwenye maisha ya Malaika. Unanifahamu? Malaika ambaye bado haijakatika kabisa connection na upande ule wa Harmonize ambao wanaonekana ni mahasimu wake. Same scenario ilitokea kwa Esma. Unanielewa vizuri? Hamuoni kama anyway, jamani, kama inazidi kufanya mtu kama Ricardo hivyo mind udogo vipi huyu?
Of course, yeah.
Kaka yako mimi, yani kaka yako nilioa kabisa hapo, unapitaje nilipopita kaka yako?
Kuna namna fulani hivi.
Wanasema kweli mtu akishaachika maisha inabidi yaendelee, lakini tu kuna ile kwamba ile kitamaduni za kibongo bongo.
Ufahamu, afu tena mtu ambaye unamfahamu yani like now huko yupo hapa, yeah.
Alikuwa familia, alafu kama ni brother, unajua yule mkubwa.
Lazima ungepata.
Na bado pia kama talaka haijatoka, ina maana bado yule ni mke wa Ricardo, si ndio?
Yeah.
Ni nani ambaye alifanya sherehe ya masuala ya
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenye Malaika.
talaka? Si Malaika mwenyewe.
Sema Malaika ni kama vile sasa hivi anatamani kuzungumzwa sana mitandaoni. Kuna mazingira ambayo anaweka kama kuandaa sherehe ya kufurahia talaka.
Yeah.
Ukiangalia
Lakini ule ulikuwa ni mchongo pia. Sema tu aliingizia hiyo issue ya talaka yeye.
kwa mchango umeona eh? Lakini ukimwona sasa hivi ni kama vile anautaka sasa,
Anajibrand.
Anataka umaarufu sana.
anajibrand sana, umaarufu kwa ukubwa na anautamani kwa asilimia kubwa.
Yeah.
So kweli unavyosema kwa Ricardo inaweza tusione, lakini yani yeye kwamba da mchizi anaelewa kabisa kwamba kuna hiki kinaendelea, lakini anapita, unajua.
Deep down akazidi kumkunjia mwamba. Nilisikia siku moja Baba Levo anazungumza kwenye moja ya interview. Anasema Harmonize alimpigia Diamond simu hivi karibuni.
Sio ulisikia hicho kipande?
Yeah.
Na alimpigia simu kwa sababu alipata ajali maeneo karibu na hapa ofisini kwetu hapo mbele.
Mbezi pale.
Mbezi hapo karibu na Masana. So baada ya kupata ajali akampigia Diamond simu usiku. Diamond hakupokea kwa sababu alikuwa amelala. So asubuhi Diamond anafika ofisini akasikia hiyo story ya Harmonize kwamba alipata ajali.
Yeah.
Ndo Diamond akawa anamwambia, hafu alinipigia nimeona missed call yake. So inawezekana pengine ile chuki ambayo ilikuwa inaonekana ipo between Harmonize na Diamond kama ina maybe huku nje imebaki kuwa kubwa, lakini pengine ndani wao pengine imeshaanza kupungua, kwa sababu kama mtu anapata nguvu ya kupigia, you never know, labda siku moja moja wao wanaongea, lakini huku kwa sababu ya biashara wanaendelea kuikeep hiyo iendelee kuwa hivyo.
Lakini wao kama wameanza
So nasema hivi kwa sababu anachokifanya Ricardo ni kama kaka kwa Diamond. Umeelewa vizuri? Diamond labda hawezi kumind moja kwa moja kwa sababu yeye mwenyewe anajua mambo ya wanawake, waga hapendi labda kuentertain. Lakini Ricardo vipi? Nafikiri wakaa na Simba, sijui kama wanaweza kuwa wanaongea mambo kama haya, lakini kuna zile stories za utani, unajua Ricardo atakuwa anajisikiaje kama mdogo wake anavyo ikitokea maybe amezungumza masuala ya ex
Yaani hicho kitu umeongea sahihi kabisa. Labda niwape siri moja. Wanasema Diamond ni mtu ambaye yuko poa sana, lakini anachukia endapo ataona labda kwa mfano labda Santos ana mwanamke wake.
ambaye ni mdogo wake.
Alafu huyu mwanamke wa Santos akaja labda let's say Moze akawa anamtongoza mwanamke wa Santos. Diamond akijua lazima yani apendi, yani aje aone kwamba wewe unajua fika kwamba huyu
Kasheshe.
ni wa mtu fulani.
ni
Shemeji yako.
Yeah.
shemeji yako, wewe kwa nini unakuja hapa? Unaona hizo mambo ni mtu ambaye afagilii. So kikawaida tunavyodhani inawezekana kabisa pia hii wasifurahia ambayo inaendelea kati ya Harmonize na Malaika, inawezekana kwa asilimia kubwa.
Yeah.
Unajua mimi nikimtazama Malaika kwa sasa hivi, tukiachana namna ambavyo mwanzoni alikuwa anaonekana Harmonize na huyu mrembo kutokuwa sawa na nini, si ndio? Na sasa hivi kinachotokea, huenda Malaika ameamua kutumia kama sehemu ya kutaka kumuumiza zaidi ama kuonesha like yo, for now mimi na move on.
Kumtesa Ricardo eh?
Yeah, yani yule mtu ambaye sasa hivi nyewe mko familia tena kama ilivyokuwa mwanzo, so ninaenda huku sasa kama sehemu ya kunani. Lakini kile ambacho kwa nakizungumzia kuhusiana na kwamba Malaika kwa sasa hivi anautafuta umaarufu mkubwa maybe ili kuweza kujiongezea nafasi kwenye masuala ya kibiashara, deals na kila kitu, si ndio?
Pata madili mengi.
Linapokuja swala la mahusiano kwa mastaa sasa hivi, hasa kwa watoto wa kike, sehemu ambayo wanaweza kujizolea umaarufu, Harmonize ni benki ya umaarufu hasa kwenye masuala ya mahusiano.
Na amekuwa hafungi milango kabisa kwenye ngo hiyo.
Tunajua ni jinsi gani ambavyo jamaa wanaonesha like, niseme nini, situmii neno baya, lakini ndivyo inavyokuwa, ni kama ushamba wa mapenzi, si ndio? Like yani yupo open, atatuonesha kwenye mitandao ya kijamii, atatuonesha si kafanya hivi, atatuonesha wapo wapi, atatuonesha like, ataonesha kamzawadia kitu fulani, atakuweka mpaka video vixen. Sijajua ni mrembo gani ambaye hajawahi kumtumia kwenye kama video vixen kwenye kazi yake ya kimuziki. Mtazame Wolper, mrembo wake yule kizungu,
Sara pia mkewe, Brianna,
namzungumzia Sara, Brianna, nani huyu mwingine, Kajala, huyu
Kajala, Posh pia.
Poshi, Poshi.
Poshi, unaona?
Yeah.
Lakini mtu ambaye like yeye kwenye maisha yake ya maarufu anakuweka humo humo pia, so lazima tu utazingatiwa in some ways. And katika mahusiano kadhaa ambayo yamepita, ukiachana Kajala, hawa watu wengine wote wameweza kufaidika pakubwa sana kupitia jina la jamaa, kwa sababu like kama haukuwa ukimjua Sara, basi ukaribu wake na Harmonize inakuwa ni advantage kwake zaidi, unaona. Same hata mahusiano aliyopita kwa Posh. Sawa, watu walikuwa wanafahamu Posh, lakini alivyokuja kuwa na Harmonize kani habari nyingine, like why Posh? Lakini tumekwisha kumzoea sana, anapenda watu ambao wana mizigo na nini, lakini advantage kwa mtoto wa kike hasa kwa kuona mtu kama huyu ambaye yeye maisha yake ya umaarufu, nyimbo ama kazi zake na maisha yake halisi ama ya kawaida, swala la mahusiano ameweza kulipa kipaumbele pakubwa sana. So ndio maana naona like hata Malaika kwa upande wake selection ambayo ameiona kwa sasa hivi kuifanya ni sahihi kuwa na
Makonde. Okay. So, unajua kabla issue ya Malaika, Harmonize alimpost huyo mrembo anaitwa Kisitu Kirabo.
Wapi?
Mnyarwanda huyo. Bonge moja ya peace. Mambo yale yale ya mizigo, mizigo yake. Kwa mfano kuna video kwa mfano hii hapa walikuwa Zanzibar.
Okay. Nzuri
Umeona?
yeah man, yeah.
Umeona? Walikuwa Zanzibar, ameingizia wimbo ule wa Sideman.
au biashara.
Unaona mambo. Sio video ambayo tunaweza tukakuwekea hapa kwa sababu sio nzuri sana.
Yeah, tutaiangalia sisi wenyewe tu, au tuiona kwa kweli.
Navujiwa mie.
Wavujiwa eh.
Sema nikwambie kitu.
Umeona mambo haya eh.
Kwa namna ambavyo tunaona mahusiano ya Harmonize warembo ambaye tayari amekwisha kuwa nao, basi warembo wengine maarufu ambao wana
Yeah.
Man.
mizigo sio kina Sanchi kina nani, huenda kidogo wapange foleni. Yaani kama jamaa
Amtafute Vera sasa.
Oh.
Akitoka hapa aende kwa Vera Sidika.
nahisi jamaa anataka kutimiza ndoto ya kuwakilisha watu ambao ni ngumu kupata.
Man. You see?
Ah, kaka usinishirikishe kwenye hizo dhambi.
Oh man.
Unasikia?
What you talking about?
Ni
Eh? You see?
Oh my.
Yeah, so kwa nasema
Bwana, ameshanisaulisha. Nilikuwa nazungumzia nini?
kwa nasema kwamba anataka kupita na warembo wote ambao wananyasha.
Yeah, wanasema ni mwanaume ambaye anatuwakilisha watu wengi sana ambao tumekwisha kuzoea kula kwa macho. So yupo hapa kutuonesha like okay, so this time kwa sababu mimi sikutegemea kama Malaika for now tunaweza tukazungumzia kwenye engo eh.
Okay.
Wengi tulikuwa tunajua like Kajala is back na nini, si ndio?
Okay.
Alafu nao kaja kutu surprise kama hivi.
Yeah.
Hakuna alikuwa anategemea. So ikichukua muda then baadaye tukaona mapenzi yamekwisha, basi utaanza kuangalia nani mwingine maarufu ambaye nani Sanchi, sio Sanchi, sio nani.
Sema watu sisi tunasimama pale pale. Msimamo wetu kuhusiana na Harmonize na Kajala inaweza isiwe leo au kesho, but trust us, watarudiana.
Na Kajala. Yeah. Something big is coming.
Lazima na
Watarudiana. Inaweza isiwe leo ama kesho, ila tuaminini sisi, watarudiana.
hata sasa
Ye mwenyewe ashasema hata kama mapenzi yamekwisha, kumbuka kuna mazoea.
Kuna mazoea, au sio?
Sasa yale mazoea sio poa
mi niseme kitu kimoja.
Yeah.
Sioni hata kama sioni mapenzi, yani sioni mapenzi na Harmonize.
kati ya Malaika na Harmonize.
Yale ukweli ukweli, serious.
Yani naona hapa kuna tu
Mimi naona ni kupeana push like
Twende mjini, tuondoke.
kupelekana mjini.
yeah, kupelekana
Yani sioni mapenzi kati ya Harmonize na Malaika. Lakini pia tunasema Harmonize inabidi ajipange kweli kweli, kwa sababu Malaika anasema kwa mwezi anatumia milioni 20 kwenye ngozi.
Okay.
Unaelewa eh? Yaani
Sasa Harmonize si mtu wa
hiyo ni ngozi.
ile ngozi yake kujiweka vizuri ina harimu shilingi milioni 20.
kuspoil bwana.
Hiyo ni ngozi tu.
Okay. Bado matumizi mengine.
Bado mawigi manini. Kwa hiyo bwana Konde
Hajavaa.
Sasa
lazima apasuke.
so anaweza asipasuke. Je, kama anatafuta hela mwenyewe anafanya hizo mambo Malaika?
Nani? Sasa Harmonize anapenda kutoa. Yaani Harmonize yeye anapenda
Sema unajua Esco, sidhani kwa upande wake kama itakuwa ni kazi sana. Licha kwamba hizo namba najua zimeongezwa, kama mtu ameweza kutoa mpaka range, sijui kama kumtreat huyu mrembo ni nini ambacho kitashindikana,
Lakini njoo niwaambieni kitu. Njoo niwaambieni kitu. Kuna mahusiano ambayo unaona kabisa hata kama wanasaidiana, ila kuna mmoja anamsaidia zaidi mwenzake. Yaani kuna mmoja anahitaji zaidi ya mahusiano.
na ndicho nachokiona kwa upande wa mahusiano imeharibika.
Malaika nafikiri anahitaji sana mahusiano kwa kukuza brand yake. So obviously atakubali. Ndio unajua kuna wale wachezaji ambao unawachukua wanakuja kwenye timu yako wanakubali kupunguza mshahara ili tu wacheze kwenye timu yako.
Yeah, like yeah.
So ndo Malaika kwa Harmonize. That's all I can say. Au sio?
So umemaanisha nini?
Sasa pia Konde anapata mzigo.
Ngoja, Esco. Umemaanisha nini kusema kupunguza mshahara ili tuwacheze? Yaani sijaelewa.
Kwamba asimpatie majukumu mengi kama hizo budget za milioni 20, which unajua aliongeza sifuri.
Kwamba yeye anamhitaji Harmonize ili atembee.
Anamhitaji ili kukuza brand yake. In terms of brand anamhitaji sana Harmonize.
Na Konde pia anapata nyama.
Ndio, lakini hizo nyama angeweza kuzipata kwa mtu mwingine pia.
Nyama nyingi.
Ushaelewa?
Okay.
Wanawake ni wengi. So tuambie kwenye sehemu ya comments una mtazamo gani hapo? Mimi naitwa Chris Favors. Hii ilikuwa ni recap, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. See you guys next time.